Naitwa Mhifadhi Mwandamizi John Mserekali. Mimi ni kaimu mkuu wa ulinzi wa wanyamapori kanda ya Ziwa. Tupo hapa kwa ajili ya kukamilisha au kuendeleza ule mpango wa uvunaji wa wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa. Lakini hata hivyo tunaangalia zaidi wale wanyamapori ambao wamekuwa wakileta athari kubwa katika maisha na mali za wananchi wanaoishi pembezoni mwa ziwa Victoria, hasa wanyamapori aina ya mamba na wanyamapori aina ya viboko. Kwa hiyo hapa kwa sasa tunafanya mpango wa uvunaji wa wanyama hawa ili kupunguza madhara ambayo wananchi wamekuwa wakiyapata mara kwa mara, mfano madhara ya vifo, majeruhi na wengine wamekuwa wakiliwa mazao yao mashambani na wanyamapori hasa mamba, hasa viboko. Kwa wilaya ya Bunda, hii ni wilaya ambayo tunasema kitaifa yenyewe imekuwa na matukio mengi sana na kimsingi iko ni wilaya ya tatu kitaifa. Sasa kutokana na kuwa ya tatu kitaifa, tumeona kwamba tuipe kipaumbele kwa kupunguza hawa wanyamapori aina ya mamba na viboko. Hawa ni wanyamapori wakali na waharibifu kwa sababu ya changamoto wanazoleta kwa wananchi. Kwa hiyo TAWA na serikali kwa ujumla imeona kwamba itekeleze mpango huu wa uvunaji wa wanyamapori hawa ili kuhakikisha kwamba siku za baadaye hizi changamoto zitakuwa zimepungua au zimetoweka kabisa. Kimsingi elimu imekuwa ikitolewa katika maeneo mbalimbali, imekuwa ikitolewa katika mashule, katika mikusanyiko ya wananchi vijijini, lakini vile vile imekuwa ikitolewa kwa njia ya redio na hata runinga, hasa kuhusiana na changamoto au madhara ambayo tunaweza tukayapata kutokana na uwepo wa wanyamapori hawa. Kikubwa tunahitaji wananchi endapo watakapowaona hawa wanyamapori wakali na waharibifu hasa mamba na kiboko, watupatie taarifa mara moja ili tuweze kuweza kuwadhibiti na kupunguza madhara ambayo yangeweza kutokea kwa hasa kuhusiana na hawa wanyamapori.
Hii kazi kwa sababu viboko hawa na mamba wameshatusumbua katika mazingira yetu. At least imeshafanya hata na wananchi wameshindwa hata kujitafutia kipato cha kulima kwa ajili ya hawa wanyama wakali. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru sana Mama Samia kwa mlolongo aliofanya kwa ajili ya kuja kutuvunia hawa wanyama. Hali inapokuwa kwa hali ya hawa ni waharibifu kiasi kwamba anaweza akaingia hata kwenye mazao tu akavunja vunja, hata kama hasira anavunja vunja tu anatoka, lakini ni wengi na ni wengi, tunaomba waendelee kuvunwa.
Hapo Muungano. Kwa hiyo nashukuru sana kwa changamoto za kiboko, huwa zinatulia mazao yetu na pia zimeshatukataza kuchota maji ziwani. Pia vile vile kuna mamba humo ziwani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuzitoa kwa siku ya leo. Pia napenda kuwashukuru walioiua kwa siku ya leo. Vile vile zilishatukataza kulima ziwani kama vile mahindi na marando huwa zinatuharibia, lakini napenda kushukuru sana serikali kwa kuruhusu kuua hiyo kiboko. Tukishalima waga tunalinda. Yakiota zinaanza kuja kula, zinakula hata zinamalizako.
Hili tumekuwa tukipata changamoto kubwa ya wanyama waharibifu hasa wa mazao tunayolima kando kando ya ziwa. Pamoja na kuharibiwa mazao, lakini pia mifugo wetu wamekuwa wakikamatwa na mamba na kuliwa. Sasa kwa zoezi hili ambalo serikali inalifanya kwa ajili ya kuwapunguza hao wanyama, tunashukuru sana, kwa sababu naamini kama zoezi hili litaendelea, basi tuna uwezo tena wa kuendelea kulima kando kando ya ziwa na kupunguza njaa ambayo inatukabili kwa muda mrefu. Hali huwa ni mbaya kwa sababu mazao yanapoota tu wanyama hao wanaanza kula. Sasa tunapata shida, wakati mwingine unalinda usiku kucha, ukichelewa kidogo unakuta wamekula, wamemaliza mazao. Kwa upande wa mamba hii imekuwa ni changamoto kwa sababu wanavizia watu na mifugo wanapokuwa wanakwenda kunywa maji, basi wanakamata wale wanyama.
Naitwa Marwa Kitende, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira katika halmashauri ya wilaya ya Bunda. Katika halmashauri ya Bunda tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wanyama wakali na waharibifu, hususani kiboko pamoja na mamba. Kwa hivi karibuni tumekuwa tukisajili matukio mengi sana katika eneo letu la ziwa, hususani vifo vya binadamu, lakini pia majeruhi, na wakati mwingine tumekuwa tukipata malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu mashamba yao kuharibiwa na viboko. Na kwa hivyo mpango huu kwetu sisi ni mpango ambao umekuja kama mkombozi kwa wananchi, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukiingia katika migogoro na wananchi kwa sababu ya hawa wanyama. Wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusu Kuharibia mazao yao na kujikuta wanaingia katika janga la njaa. Lakini pia wengine wamekuwa wakipata vifo na majeruhi, na kwa hiyo tumekuwa tukilalamikiwa kwamba wananchi wanapoteza maisha yao kutokana na wanyama hawa, na hivyo kupoteza nguvu kazi na pia kupelekea baadhi ya watoto kuwa mayatima kutokana na wazazi wao ambao ndio wanapeleka chakula nyumbani kwao kuwa wamefariki. Na kwa hivyo sasa sisi kama ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bunda tunashukuru sana kwa kuwepo kwa mpango huu, na kwa maana ya ofisi tunaahidi kutoa ushirikiano wa dhati kwa ofisi ya TAWA kwamba tutakuwa nao pamoja ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza janga hili au kulipunguza katika maeneo yetu ya halmashauri ya Bunda, hususani maeneo ya Ziwa Victoria.
Ninaomba kwanza nishukuru sana, nishukuru serikali, lakini watu wa maliasili, viongozi wa TAWA, kwa kweli ushirikiano ni mzuri. Kata hii imekuwa ikisumbuliwa na mamba pamoja na viboko, na hata wananchi wangu wameuawa na mamba, na hata wale wanaolima kando kando ya ziwa, na kutokana na upungufu wa mvua bado wanashindwa kulima viazi na vitu vingine, kwa sababu wanyama wamekuwa ni waharibifu, ni wengi, wanaleta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo mpango huu ninaushukuru kwamba unapendeza na ungelikuwa ni endelevu angalau kutusaidia kuweza kutunusuru na janga hili la wanyama hawa.
TAWA kwanza tunapenda kuwashukuru wananchi wote wanaoishi katika kata hii ya Neruma katika wilaya ya Bunda, lakini vile vile tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Bunda kwa ushirikiano walioonyesha katika kukabiliana na wanyamapori hawa waharibifu na wakali, hususan mamba na viboko katika maeneo haya ambao wamekuwa mara nyingi wakileta changamoto kwa wananchi.